Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ya yule producer. Ni kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 20 ambaye ameanza kuproduce tokea akiwa na miaka 15 na akaamua drop out from college. Yani inamaanisha kwamba aliamua aachane na shule kwa sababu alikuwa yuko college kule United Kingdom, nazungumzia UK kule, lakini aliamua aachane na shule kwa ajili ya kuendelea kukuza kipaji chake. So ni kama vile successful story nyingine zilivyo, yani watu wengine ambao wenye mafanikio makubwa duniani, nazungumzia kuna watu kama vile wakina Elon Musk na wengine wengi, wakina Jeff Bezos na wengine kibao ambao wali drop out from college na wakaamua wafanye mambo yao na sasa hivi wamekuwa na mafanikio makubwa. So hiyo pia inaweza ikarelate na story ya kijana huyu ambaye anafahamika mitandaoni kwa jina fupi tu la XLBeats_1. Yani ni kijana mwenye asili ya Kitanzania, anamaanisha kwamba baba yake na mama yake wote ni Watanzania, na lakini kwa upande wa wazazi wa yeye mwenyewe ni raia wa United Kingdom, yani kule Uingereza, kwa sababu amezaliwa huko, lakini ameamua arudi Tanzania kwa ajili ya kuconnect na baadhi ya wasanii hapa na pia baadhi ya maproducer ambao watayarishaji. Nikisema maproducer namaanisha watayarishaji na waandaaji wa mziki, yani wale watu ambao wanatengeneza beat, kurekodi, kumix na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu kijana ni kwamba amefanya kazi na watu wakubwa sana duniani, yani amefanya kazi na wasanii ambao kweli ni wale top artist, yani nazungumzia wale A-list artist, yani wasanii ambao wako katika daraja la juu kabisa kama vile wakina Drake, Roddy Ricch, Pop Smoke, Travis Scott, bila kusahau wakina 21 Savage na wengine kibao kule Marekani. Na katika ngoma ambazo ameshawahi kuzifanya, mojawapo ambayo amefanya hivi karibuni ni ngoma ya Pop Smoke pamoja na Travis Scott ambayo imekwenda platinum. Na ikisema platinum maana yake ni kwamba mauzo, yani katika mauzo yanakwenda kwa ranking. Sasa zile ranki za mauzo, mauzo yakiwa mengi inaitwa silver ranking, and then kuna gold ranking, alafu kuna platinum ranking. Yani hiyo ndo moja kati ya ranki za juu zaidi. Sasa hii ngoma ilikwenda platinum na yeye mwenyewe ameelezea hilo. Lakini ukiachana na hiyo ngoma pia vile vile amefanya kazi kibao kama vile na msanii kama vile Drake na wengine wengi. Sasa hivi karibuni bwana ni kwamba amerudi Bongo, na kama unakumbuka nilikuletea update kwamba kijana huyu bwana aliambiwa kwamba anazungumziaje wasanii wa hapa Tanzania. Akasema kwamba kwanza kabisa amerudi hapa kwa sababu ameanza kuona sasa hivi kama vile uelekeo wa mziki au Tanzania pia imeanza kuingia katika rekodi au imeingia katika ramani ya mziki wa kimataifa. Hivyo basi amerudi Bongo ili aweze kufanya baadhi ya vitu ku connect na wasanii wa hapa ili waweze kufanya kitu. Na moja kati ya wasanii ambao yeye anawakubali au amewakubali kiujumla ni kwamba amemkubali sana mmoja kati ya wasanii hapa Bongo ambao ngoma zake mwenyewe amedai kwamba zina vibe fulani hivi nzuri sana, ni mziki wa kuchangamka ambao ndio mziki ambao kwa sasa hivi una soko sana duniani. Akadai kwamba msanii ambaye yeye anamkubali hapa Bongo ni Harmonize Konde Boy, na ngoma ambayo ya Harmonize anayoikubali ni ile ngoma ambayo inafahamika kwa jina la All Night. Yeye hakusema All Night, lakini alisema kwamba kuna ngoma ya Harmonize ambayo kuna watu walikuwa wamesimamishwa juu ya mabasi. Yani ni watu walisimamishwa juu ya mabasi, na hiyo ni ngoma of course ya Harmonize All Night ambayo amefanya na Angela. Of course kulikuwa kuna wasichana walikuwa wamesimamishwa wanacheza juu ya basi. So hicho ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona kwamba Harmonize bwana, kumbe watu wanamfuatilia mpaka maproducer wakubwa. Sasa huyu yeye ni producer wa tatu duniani, yani katika ile top 3 producers duniani ambao wanafanya vizuri, basi AXL Beats ni moja kati ya maproducer hao wakali sana duniani, yuko namba 3. So kama huamini hili, unaweza ukagoogle hapo AXL Beats producers list in the world, yani kitu kama hicho, kigoogle tu hivyo, of course lazima itakuletea hizo result na utapata details zaidi kuhusiana na msanii na producer huyo. So yeye amefanya mahojiano hivi karibuni na moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania, na watu wengi sana wameshangazwa au wameshangaa yani kuona kwamba kijana mdogo kiasi hiki mwenye umri wa miaka 20 tu na ameanza kuproduce sasa hivi ana miaka 5 na ana studio zake ziko kule Uingereza nyumbani, lakini ameshafanya kazi na wasanii wengi tu wakubwa na ni kazi zimefanya vizuri sana na amepata jina na watu wengi sana sasa hivi wamemtazama. Na kuhusiana na yeye mafanikio yake kuwa mpaka namba 3 katika maproducer wa bora duniani, Amesema kwamba hiyo yeye kwake imempa changamoto sana, kwa sababu inatakiwa aendelee kufanya kazi bora ili azidi, kwa sababu watu wengi sana sasa hivi wameanza kumtazama. So hivyo ndo vitu ambavyo kwa hiyo anatakiwa aje na kitu kipya kila siku, na nadhani hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya aje huku Tanzania kwa ajili alete kitu kipya duniani. Yani maana huko duniani sasa hivi watu sio wanafuatilia ngoma ambazo kila siku wanazifuata kama vile trap na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye anataka kuleta genre nyingine kuiweka on the map. So ni kitu kizuri na ni fursa nzuri sana kwa wasanii na maproducer wa hapa Tanzania, hususan huyo Harmonize ambaye ametajwa kwamba ni moja kati ya wasanii yeye mwenyewe anawafuatilia. Sasa AXL Beats ni producer wa UK. Hii ni moja kati ya page za habari huko Instagram, imeandika kwamba AXL Beats 1 ni producer kutoka UK mwenye asili ya Tanzania. Wazazi wake wote wawili ni kutoka Tanzania. Ametajwa kuwa kati ya watayarishaji bora watatu wa mziki wa drill. Drill hii ni moja kati ya zile platform ambazo zinafanya hiyo kazi ya kurank maproducer bora duniani. Inakwenda kwa jina la Drills, kama vile Forbes inavyoranki watu ambao wana pesa zaidi duniani. So hii drill pia ipo kwa ajili hiyo. So yeye amekuwa ni watatu hip hop ya UK duniani. Ni kwamba ametengeneza ngoma za wakali kibao wakiwemo Champagne Papi, namzungumzia Drake, Travis Scott, nyingi za marehemu Pop Smoke, Rodrick na wengine wengi, yani kibao. So ni kwamba hiyo interview bwana imekuwa ni bonge moja la interview ambayo sasa hivi watu wengi sana wameifuatilia, na mimi nimeicheki pia na kuletea tu hapa kama short na kuletea kama muktasari tu ujue, lakini in short ni kwamba tutajua vingi sana vinavyoendelea kwa sababu producer huyu yuko Tanzania. Kwa hiyo basi tunasikilizia kwamba tuone atafanya kazi na nani, lakini yeye mwenyewe alidai kwamba anatamani sana kufanya kazi na Harmonize, na tunamfahamu Harmonize bwana ni mmoja kati ya watu ambao waga hawachelewi kutumia fursa. Yani alivyoona hivi, kwanza kabisa katika page ya huyu jamaa tumekuta Harmonize tayari kishamfollow, na tunaanza kusikilizia sasa, je, watalinki kwa ajili ya kufanya kazi au la. So watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Nitakusomea hapa baadhi ya comment zinazozungumzia swala hilo. Nitakusomea comment chache tu hapa kwa sababu muda nao unatupa mkono. Kwa mfano hapa anaitwa Official Betha amesema kwamba hizi ndio content ambazo mimi napenda, hongera sana kwa Mtanzania mwenzetu. Huyu hapa anaitwa Lukweri Chris 99 amesema kwamba bwana, namuona Domo soon ataenda kujipendekeza, afu akacheka sana. Kuna mtu mwingine akasema ya huyu kweli ni British kwa sababu ana accent ya Kibritish. Huyu anaitwa Remy Gias. Huyu hapa mwingine anakwenda kwa jina la Just White 23 amesema kwamba bwana, tatizo keshatekwa. Hata dalili za kulitangaza taifa kama yeye ni Mtanzania hana muda huo. Bwana Ekuda Dadeki hataki kulitangaza taifa la tozo. Ameandika hivyo afu akacheka sana. Mtu mwingine anaitwa Lal Toto amesema kwamba bwana, mbona hajaandikwa kwenye ngoma kama yeye ndo producer? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine huyu hapa anaitwa Holly Watchfa amesema kwamba bwana, no way he did all this. Yani ameshangaa sana baada ya kuona kwamba huyu producer mchanga hivi amefanya mambo makubwa na maartist bora tu duniani. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukikuletea update zaidi, na hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.